Habari kwa mara nyingine tena, mpendo wangu, tazama ni kipindi kingine tena ninapokuletea. Kwanza kabisa napenda kushukuru sana kwa wewe unaendelea kunifuatilia, kufuatilia kazi zangu, nafurahi sana. Endelea kufuatilia, mambo mazuri yanakuja. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Maoni yako ni ya msingi sana katika kazi yangu. Na pia kama una kitu ambacho unahitaji kujifunza, labda niandikie katika comment, mimi nitakupatia katika video. Haya, wapendwa wangu, kwa siku hii ya leo nataka tujifunze jinsi ya kubadili video kwenda kwenye audio. Jinsi ya kubadili video kwenda kwenye audio. Haya, tutaanza kama ifuatavyo. Utatafuta kitu kinachoitwa Play Store. Play Store ndo hii hapa. Utabonyeza. Aha, ukishabonyeza kama hivi uta search kitu kinachoitwa MP4 convert to MP3. Aha, ndio hiki hapa kishaonekana, utabonyeza. Haya, ndio hichi kitu cha kwanza kabisa hichi. Video to MP3, video to audio, utabonyeza. Haya, baada ya hapo uta install. Subiria kwa muda, ikishamaliza kujiinstall tutaendelea na process. Hii hapo ina MB 13.18. Hivyo ukiwa mtandao wako uko vizuri ita jiinstall kwa haraka sana. Hakikisha mtandao unao na pia hakikisha una data za kutosha. Na kama ikikusumbua kudownload, tafadhali rejea video zangu za nyuma, utapata maelekezo zaidi jinsi ya kudownload. Hapa tukisubiria ikijiinstalling itachukua process kidogo kama dakika kadhaa au sekunde kadhaa. Hapo ndo isha install. Sasa hapo tunaweza tukaifungua na tukaendelea kuitumia. Haya, lengo letu ni kubadili video kwenda kwenye audio. Haya, tunaweza tukarudi nyuma kabisa huku kwenye graph menu, menu yetu ya mwanzo kabisa. Aha. File yetu tulio download ni hili hapa, video to MP3. Utakliki. Terms of use and privacy policy. Thank you for choosing agree. Uta agree pale. Alafu sasa ukishafika hapa sasa ndo utakuja hapa, kuna neno limeandikwa video to audio, kuna video cutter, kuna format converter, kuna audio cutter, audio mega, set ringtone. Haya, kwa siku hii ya leo nitakufunza vitu vitatu na vilivyobakia nitakufunza kwa siku nyingine. Nitakufunza video to audio, kitu cha kwanza. Kitu cha pili nitakufunza video cutter, hicho ni kitu cha pili.
Na kitu cha tatu nitakufunza audio cutter. Haya, tukianza na video to audio, jinsi gani ya kuweza kubadili video kuwa audio. Haya, utabonyeza hapa, uta allow. Haya, video zangu ndio hizi. Mimi nachukua labda hii hapa video. Aha, video ndio hii imekuja. Sasa hapa utaandika jina lako wewe mwenyewe. Mfano mimi naandika Hindi Love Story. Love Story. Hivyo. Hindi Love Story. Hindi Love Story. Nitaendelea. Aha. Haya, hapa sasa kwenye format nitaandika kitu gani nataka? Nataka iende kwenye audio, audio ambayo ni ya MP3. MP3 bitrate ndio hiyo hapo 128 kilobyte. Sasa hapo moja kwa moja atabonyeza neno convert. Convert. Hapo itaji process Hindi Love Story MP3. Ilikuwa video na sasa inaelekea kwenye audio. Utasubiri hapo asilimia zisogee mpaka ikifika 100 itakuwa imekamilika. Inaenda taratibu kidogo kwa sababu ni mtandao, hali ya hewa ndio hivyo, lakini itakamilika. Halafu hii hapa ni kujuze tu ya kwamba haihitaji bando, unaweza ukafunga data na ikaendelea ku mfano hapa nimefunga data lakini inaendelea kujidownload, kujibadilisha. Utasubiri kwa muda kidogo, ni kitendo cha process kama dakika 2 mpaka 3, 5, inategemeana na ukubwa wa video ambayo unaibadilisha. Halafu kitu kingine, video na audio, mfano kama video ikiwa na dakika 1, basi na audio itakuwa na dakika hiyo hiyo moja. Hakuna kitakachopungua hata kitu kimoja. Kwa mfano kama ya kwangu hii ina dakika 3 na sekunde 37 kitu kama hicho, point something. Na audio yake itakuwa hivyo hivyo. Ngoja inakamilika. Hapo imekwisha kamilika. Sasa hapo imekwisha kamilika, unaweza ukaiplay. Ni audio.
तब्दील आती है
Ilikuwa clip ya Kihindi lakini sasa imekuwa
जिसे कोई नहीं बदल सकता।
kwa mfumo wa audio.
टट्टू पे।
Sasa hii hapa unaweza uka share vile vile, ukashare hapa kwenye kushare, ukaihamisha labda kuelekea kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye ukamtumia rafiki yako, ukamtumia mtu wako yeyote yule. Haya, utashare hapo, unaweza ukashare. Labda mimi niende kwa WhatsApp. WhatsApp hapa naweza nikasearch jina Hapa naweza nikatuma hapa nikajitumia. Nikishatuma hapa, naona nili download muda. Ukishatuma hapa, kwa sababu hamna mtandao, basi nitatengeneza mtandao ili download. Aha. Nitaseti mtandao ili ijidownload. Endelea kujidownload. Haya, video yenyewe ndio hii hapa. Ilikuwa ni ya juu hii hapa. Angalia video ina dakika 3 na sekunde 37. Ngoja tuangalie hii kisha download itakuwa na dakika ngapi na sekunde ngapi. Ina dakika 3 na sekunde 37. Dakika 3 sekunde 37. Yaani ni vile vile. Kinachobadilika ni kutoka kwenye video kwenda kwenye audio. Hapa ilikuwa kwenye video, sasa tumeihamisha imekuja kwenye audio. Haya, kwa hicho kipengele tumeshakimaliza. Aha. Turudi kipengele kingine ambacho nilikuahidi kukufundisha ya kwamba hichi hapa video cut ni kwa jinsi gani? Maanake mfano labda unataka kwenye video yako unataka labda kipande cha katikati au unataka kipande cha pembeni. Sasa unafanyaje? Utabonyeza hapa kwenye video cut, tuchukue hiyo hiyo video. Haya, tuchukue labda tuashume kwamba tunataka tuanzie kuanzia dakika 1 mpaka dakika 2. Basi utakuja hapa dakika 1, utaseti dakika 1, dakika 1, dakika 1, kidogo ni ngumu. Tufanye hivyo dakika 1 na milisekunde 4. Hapa dakika 2. Dakika 2, dakika 2, dakika 2. Hapo tufanye hivyo. Haya, ukishafanya hivyo utaweka alama yako ya tiki. Uta convert. Basi kwa hapo unaweza ukaandika hapo kama hapo tulivyokuwa tumeandika Hindi love story, the name. Haya, basi hapo unaweza ukaiplay sasa, ukaichezesha. Ngoja tuifungue. Mfano mimi nafungua kwa njia ya Photo Google. Tukifungua hapa ilikuwa dakika 3, lakini sasa tumeifanya imekuwa na dakika ngapi? Dakika 1. Hiyo inaitwa cutting. Hii ni njia ya kukata. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, imekuwa na dakika 1 kati. Haya, turejee kwenye kipengele chetu cha mwisho tuweze kumalizia. Cancel, exist. Aha, hapo kwenye exist, tukisha exist sasa tuje kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni audio cut. Audio cut, tuna audio zetu ndo kama hizo. Aha, tuchukue hii hapa ambayo tumedownload sasa hivi. Hii hapa. Sasa hii hapo na utaipunguza kwa jinsi unavyotaka mwenyewe. Mfano hapa tunaweza tukapunguza vile vile kama tulivyopunguza. Mfano tunaweza tukaenda mpaka Tunaweza tukaenda mpaka dakika 1 kamili. Dakika 1 kamili ilikuwa na dakika 3. Labda unataka kipande cha katikati au unataka kama unataka cha mwanzoni, utasogeza dakika unazozitaka. Kama unataka ni jinsi utakavyoamua mwenyewe ndivyo itakavyokuwa. Au kuna hii hapa unaongeza, unaongeza, unapunguza. Sasa twende mpaka 2 kamili. 2 kamili. 2 tupunguze. 2 kamili, twende mpaka 2 kamili. Hapo hiyo 2 kamili tumeshaipata. Huku twende 1 kamili. Tupunguze. Hiyo 1 kamili mpaka 2 kamili. Haya, utabonyeza alama sawa sawa. Hii ndio love story, ndio. Utakuja hapo utaibadilisha. Itajidownload hapo, ikishamalizika basi badala ya dakika 3 itakuwa na dakika hii dakika 1. Hichi ni kitendo cha haraka sana, cha haraka sana. Tafadhali, tafadhali nakukumbusha tena usisahau kusubscribe channel yangu kwa ajili ya taarifa mpya zaidi. Tujifunze kwa pamoja, tujifunze kompyuta, tujifunze simu, tujifunze vitu vingi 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 vinavyotumia masuala ya kidijitali, masuala ya teknolojia. Karibu sana, karibu sana. Kwa hapo tumeshaifanya imekuwa na dakika 1 kamili. Badala ya kuwa dakika 3 imekuwa na dakika 1 kamili.
था दिसंबर के पहले कोई तारीख नहीं है।
Hapo tumeshamaliza. Kama kutakuwa na chochote cha kuniuliza, mada, unataka labda kujifunza kitu kipya, tafadhali usisahau kuniachia maoni, comment, like channel yangu, share, subscribe. Vitu vingi zaidi vipya vinakuja, vizuri zaidi vinakuja kuhusiana na digital, habari za kidigital, habari za kileo. Hadi wakati mwingine, niwatakie siku njema. Kwaherini.